Habari za asubuhi wa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwepo duniani mpaka sasa hivi. Jana ndo nilipata taarifa za kwamba natafutwa na serikali. Baadhi ya vyombo vya habari niliona taarifa hiyo kuwa natafutwa, na mimi binafsi nimeamua kwenda kujisalimisha mwenyewe kituoni. Sasa hivi ni asubuhi. Sasa hivi ni asubuhi saa 1:12. Naenda mwenyewe kituoni. Naenda mwenyewe kituoni kwa sababu kutafutwa na serikali sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, na nawaomba kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu ambayo nimeitoa, naomba wanisamee. Kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu niliyotoa, naomba wanisamee. Maana mimi ile klipu sikuitengeneza kuonesha uhalisia wa maisha yangu. Hapana, ile ilikuwa ni klipu nilikuwa natengeneza na sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilitengeneza kwa minajili ya kufurahisha watu, kuchekesha, lakini huwezi ukapingana na serikali yenyewe imefikiria tofauti na mimi nilidhania itakuwa tofauti. Kwa sasa hivi asubuhi najipeleka mwenyewe kituoni, naenda kituo cha Sengerema, maana mimi ni mkazi wa Sengerema hapa mjini. Kwa hiyo najipeleka kituoni sasa hivi Sengerema, na nawaomba wale ambao niliwakosea kutokana na ile clip, naombeni mnisamee. Mimi ile clip haikuwa ndio uhalisia wa maisha yangu, wala haikuwa ndio, yani haikuwa ukweli kwa kile ambacho nilikisema. Mimi nilitengeneza vile ili ni post, nichekeshe na pengine nikuze akaunti yangu, vitu kama hivyo. Haikuwa clip ya kwamba ninauza kweli. Na chingine, yule mtoto ni wa dada yangu. Yaani yule mtoto ni wa dada yangu, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana, lakini mbele ya serikali wametafsiri tofauti, sina namna ya kukataa. Na taarifa za kutafutwa nimezipata tangu jana kwamba natafutwa sana, vyombo vya habari vimetangaza, nimeona. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, mimi hapa naenda mwenyewe kituoni najipeleka, ila naomba radhi wale ambao nitakuwa nimewakosea kutokana na ile clip. Mimi sikufanya vile kwa kuonesha maisha yangu halisi. Hapana, ile ilikuwa ni clip natengeneza.